Bashungwa oye! Kenani oye! Mwita oye! Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, Katibu wetu wa CCM wa wilaya, waheshimiwa madiwani, nimeona hapa wakata na baadhi ya madiwani wa viti maalum na wananchi wenzangu, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa DC kwa utaratibu huu wa kufanya mazoezi kila siku ya Jumamosi, lakini kushukuru pia sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo kwa maelekezo yako ambayo uliyatoa jana kwamba siku ya leo tushiriki tena kwenye masuala ya michezo, ikiwa ni sehemu ya kudumisha utamaduni ambao umeanzishwa na wilaya, lakini pia tuweze kupata nafasi ya kuweza kuomba kwa ajili ya masuala mbalimbali ya nchi yetu. Nami nikiwa kama mwananchi wa jimbo la Arusha mjini, nimeona ni hekima kushiriki nanyi kwenye zoezi hili muhimu, lakini kimsingi mimi nitaongea mambo mawili. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka mara zote Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine ambao ni wasaidizi wake wamekuwa wanasisitiza mambo mawili. Jambo la kwanza, tumekuwa tunasisitizwa sana umuhimu wa kumtegemea Mungu kwenye uongozi na maisha yetu hapa duniani. Na dhana hiyo inakuja kwa sababu mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu. Na rais wetu wakati wote amekuwa anasimama na Mungu. Hata kwenye changamoto hii ambayo inaisumbua dunia, Tanzania kwa kiwango fulani tumekuwa na unafuu kwa sababu tumemweka Mungu mbele. Na tumemwona hapa karibuni ametukumbusha tena tuendelee kusimama na Mungu, na ndio maana tunafurahi leo kuona waziri wetu wa michezo ukiongoza zoezi hili muhimu la kumuomba Mungu kama ambavyo rais wetu akiwa alivyokuwa ameelekeza. Lakini la pili, tumeona pia rais pamoja na viongozi wengine wote wakuu wamekuwa wanasisitiza umuhimu wa kujihadhari, umuhimu wa kujikinga, kwa sababu tunaamini kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Na tumeona pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu jana kule kwenye mazishi ya Balozi Kijazi ametoa umuhimu sana kwa Tanzania kuendelea kujikinga, lakini sisi tunamshukuru sana pia rais wetu kwa sababu yeye amekataa lockdown hapa Tanzania. Na tukawa tunajiuliza hivi toka masuala ya lockdown yalipoanza kuzungumzwa, kama rais angeyakubali, hivi leo Tanzania tungekuwa na hali gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huko utakaporudi mwambie tunamshukuru sana kwa maamuzi hayo ya kijasiri, maamuzi ambayo dunia mwanzoni ilikuwa inashangaa, lakini sasa hivi dunia nzima imeweza kuyafuata. Na sisi wananchi wa mkoa wa Arusha tutaendelea kuchukua tahadhari kadri iwezekanavyo, lakini tutaendelea pia kuchapa kazi na tutaendelea pia kumtegemea Mungu.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii niungane na viongozi wetu wa dini na wengine waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema, tukaiona siku ya leo, na hapa tundupo katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kama kiongozi wetu mkuu wa nchi, hajatetereka. Ametuambia Watanzania tusipomtumainia Mungu yote tuyafanyayo twafanya kazi bure. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kiongozi wetu mcha Mungu ambaye anaamini na sisi tunaamini naye kwamba yote tuyafanyayo lazima tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ndugu wana Arusha na Watanzania, kama mnavyofahamu, serikali yetu imeendelea kufanya jitihada kubwa za kuwekeza katika sayansi kuanzia mashuleni, sekondari, vyuo vikuu. Hapa Tanzania tuna wanasayansi na tunaendelea kuweka mazingira ya kupata wanasayansi zaidi. Hakuna aliyesema kwamba Tanzania hatuamini katika sayansi. Wapo wapotoshaji wamejificha kwenye mitandao, wanataka kuaminisha kwamba taifa la Tanzania Tumwache kumtumainia Mungu, tuiamini sayansi peke yake. Hata wanasayansi duniani pamoja na utaalamu wao bado wanaamini kuna aliye juu na si mwingine ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Watanzania tuungane na rais wetu kuendelea, yote tuyafanyayo tumtangulize Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mimi nimshukuru sana rais wetu kwa kuniamini kusimamia Wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Rais wetu anajua taifa hili asilimia kubwa ni vijana na vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Nimpongeze sana rais wetu hapa Arusha. Kwa kweli Mheshimiwa Rais kwa maono yake na kwa mapenzi ya Wanaarusha, Wanaarusha mna majembe kweli kweli. Hapa nina Mheshimiwa mbunge mwenzangu Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, nina DC Kenani katibu wetu wa chama, wote ni vijana. Mmeona tumeanza jogging pamoja, tumemaliza pamoja.